Unaikoroga, unaitengeneza, inakuwa nzito nzito kidogo. Hii pia inasaidia pia kuitunza sabuni yako isiharibike. Si unajua maana ya chumvi, eh? Huwa inatunza vitu visiharibike. Kwa hiyo kwenye utengenezaji wa sabuni naona tutakuwa ndo tumemaliza malighafi zetu. Nitaingia kwenye dawa ya chooni kama dada Faith ambavyo alituambia, ukungukungu ule chooni ukimwaga hii dawa inakuwa inatoa kabisa. Kuna kuwaga na kesi fulani tukiwa kwenye haya masomo ya ujasiriamali, mtu anakuambia kaanguka chooni, huyo ameangushwa sijui na mapepo, sijui chooni kuna mapepo. Kumbe saa nyingine ni uchafu tu. Amina. Uchafu ule ukijani ukijani ukiwepo, umeteleza, unaanguka, unaenda kulia, umeangushwa chooni kwako kuna majini. Kumbe unahitaji tu dawa nzuri ambayo utaitengeneza mara moja na utaweza kutoa ule uchafu kabisa na choo chako kitapendeza. Ya kwanza ambayo tutakwenda kutumia ni hydrochloric acid. Hii ni asidi pia ambayo inaunguza vibaya sana, ila tunaitumia vizuri, tunaiweka na malighafi zetu, inakuwa ni nzuri kabisa kwa kutoa uchafu wa chooni ule, ambayo ndio hiyo hapo hydrochloric acid. Pia sulfonic acid inatumika pia katika utengenezaji wa dawa ya chooni. Na malighafi nyingine ni maji. Unaona hapa kuna chache sana, maji, hydrochloric na sulfonic. Hizo tu ndo tunatumia kwa ajili ya utengenezaji wa dawa ambayo inatoa kabisa uchafu chooni. Na ya mwisho ni tiles cleaner. Kama hapa chini tuna dawa ambazo huwa zinasafisha tiles, zinakuwa zinang'aa kabisa, unaweza ukajiona ukaacha kutumia kioo kabisa. Amina, unajiona kwenye tiles yako. Malighafi ya kwanza ambayo inatumika ni maji. Pili, tunatumia hii hydrochloric, huwa ndo inasaidia kabisa katika kutoa ule uchafu. Na pia tutatumia liquid soap ambazo hizi ni sabuni tu za kawaida za maji tumetengeneza, ndo tutaitumia kwa ajili ya kuchanganya kwenye dawa hii ya kusafishia tiles. Na nyingine ambayo tunatumia ni perfume kama kawaida. Perfume huwa ni muhimu, ila kwenye dawa ya tiles huwa mara nyingi hatutumii perfume, kwa sababu ile tu unasafisha, ukimaliza unatumia sabuni yako kama kawaida. Sabuni si tunakuwa tumeweka perfume, kwa hiyo hiyo unaweza ukaweka ama usiweke. Pia nyingine ni rangi. Rangi pia unaweka tu kwa ajili ya mvuto, sabuni yako ipendeze vizuri, inakuwa hivyo. Amina. Naona kwenye hizi malighafi tumezimaliza. Wangapi hajaelewa matumizi ya malighafi yote ambayo unaiona hapa? Nielezee vizuri. Kuna ambaye hajaelewa? Naamini hamna. Pia kuna kitu kingine cha muhimu sana katika utengenezaji huu wa hizi bidhaa. Cha kwanza kabisa tunasema ni usalama wako. Amina. Lazima uwe na uangalizi mkubwa unapozitumia hizi. Mi siwezi nikaja tu hapa nikaanza kutengeneza bila kuvaa maski. Hizi zina harufu ambayo ile harufu saa nyingine inaweza ikakusababishia tu hata harufu tu ikakusababishia madhara. Amina. Kwa hiyo tunashauri kuwa unapotumia unavaa mask kama hizi kwa ajili ya kujiziba pua na mdomo. Na nyingine tunatumia hizi gloves kwa ajili ya kuvaa mikononi ili chochote kikitokea imekumwagikia, hii inakuwa ni mojawapo inakuprevent na kumwagikiwa na hizo acid. Amina. Na hivi ni vifungashio. Tukishatengeneza sabuni tutaiweka wapi? Kwenye vifungashio. Amina. Kwa hiyo wewe ukitengeneza sabuni yako unaweza kuweka kwenye vifungashio kama hivi, au kuna vingine hivyo hapo. Sabuni yetu tunaihifadhi vizuri kabisa. Na hapa chini mnaona kuna miti miti, si ndio? Sisi ni wajasiriamali, hatutumii mashine. Mjasiriamali anayetumia mashine, yani huyo sasa ndo ameshaona sasa hapa nimefikia hatua naweza nikaacha kutumia hivi vya kawaida, kwa sababu si unakuwa unaanza una hela, nitapata wapi mashine? Tunatumia tu miti kama hii kwa ajili ya kukoroga sabuni zetu. Na hizi ndoo mnazoziona hapa sisi ndo tunaziita mashine, hatuziiti ndoo. Amina. Kwa hiyo hizi ndoo zetu ndo zinatumika kwa ajili ya kutengenezea sabuni na mashine yetu hii ya kikorogeo. Hatutumii umeme pia. Na imani tumeelewana. Kuna mtu yote ana swali juu ya haya yote ambayo nimeelezea? Mwenye swali? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Edi Green Elisa, natokea ushirika wa Kipawa. Nitaka kujua kitu kimoja, kutokana na hivyo vifungashio, labda ukiviacha wazi unaweza ukapoteza asili ya sabuni au inakuwaje?
Ndiyo, unaweza ukapoteza kwa sababu ukiwa umeweka sabuni yako vizuri, umeifunika, hata harufu pia inakuwa haiishi, si ndio? Harufu pia na ubora wake unakuwa umebaki umeuhifadhi. Hata chakula tukikiacha cha moto, mfano una chakula cha moto alafu ukakiacha hapo kikapoa, umekiacha wazi hujakifunika, utakifurahia? Hauwezi kukifurahia. Kwa hiyo ni sawasawa na kuhifadhi vizuri sabuni yako kwenye vifungashio vilivyofungwa.
Labda tu nyongeza kutokana na chemistry kama point ya reference, kwenye hewa kuna hewa za asili. Kwa hiyo hizi ni kemikali zimetengenezwa kwa pamoja, zinapo react na hewa iliyopo kwenye uasili inatengeneza kitu kingine ambacho hakitakuwa kile tulichokitengeneza mwanzo. Nimeona mkono hapa, nilikuwa naongezea jibu la mtaalamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Samahani, tunaomba hilo liwe swali la mwisho ili tufanye, afu baadaye kama tulivyoahidi tutakuwa na muda wa maswali mengi zaidi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Masia Laurent kutoka ushirika wa Ukonga. Mimi maswali yangu nitaka kujua kwamba katika hii hali, kwa sababu umetaja hapa malighafi ambazo zinakuja kutumika katika utengenezaji wa sabuni ya maji, lakini hatujajua ni vipi vipimo vinatumika vipi, yaani unapochanganya labda kuna kipimo fulani ambacho kinatakiwa kiwe size gani.
Amina. Swali lako ni zuri, lakini nilitaja tu kwanza kazi za hizi malighafi ambazo tunazitumia. Vipimo kama dada Faith ambazo alisema, tutapata muda ambao tutakaa makundi tunaotengeneza sabuni, tunaotengeneza vikapu. Pale ninapotengeneza ndo nitakuwa nataja labda sulfonic unaweka kiasi gani, maji unaweka kiasi gani, tutapata kuelewa hapo. Amina. Asante. Sasa naomba nimkaribishe mwenzangu na yeye endelee na mengine.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina vitu vichache. Tunapotaka kutengeneza yale makapu, kwanza kuna kitu kiko kama hivi. Hiki kinatumikia kutengenezea wallet. Hii sisi kwa wajasiriamali tunaita inaitwa follow. Yeah. Tunatumikia hii inatumika kutengeneza wallet. Kuna wadada mnaona wana wallet za kacha ndogo kama hivi, lakini pia hili linatumika kutengeneza ile kapu niliyokuwa nimeonyesha pale. Anayeweza kutengeneza hivi ni mtu ambaye ana ujuzi wa kushona cherehani, ndio anaweza kwenda kutengeneza hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni malighafi tu za kawaida ambazo zinauzwa Kariakoo. Mtu ananunua, anaunganisha. Kama unajua kushona cherehani, unaweza kutengeneza kitu kama hiki na unaweza kutengeneza kitu kama hiki. Lakini pia kama uko fundi ambaye ni wa cherehani, unaweza kufanya hii dili. Hiki kimoja nikienda Kariakoo, kama mimi mwenyewe sitengenezi, nikinunua inauzwa shilingi 12,000 hiki peke yake. Na ndio maana haya mabegi yakitengenezwa, lililo la bei ya chini linaanzia shilingi 35,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo tunaita follow. Lakini kitu kingine ambacho tunakitumia, kuna hiki hapa. Kama kuna wavuvi wa samaki tayari wameshafahamu hiki ni nini. Huu unaitwa mshipi. Unatumika pia kuvulia samaki, tunatumia kushonea hiyo, hakuna mashine, ni mkono wako na hiki kitu hapa. Ni kitu kilicho kigumu sana, hakiwezi kukatika kwa mkono mpaka utumie aidha kiwembe ama kisu, na ndio maana tukishonea kwenye hao mabegi yanakuwa imara sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huu ni mshipi, ziko namba tofauti tofauti kutegemeana na vibao unavyokwenda kutengeneza. Kuna vibao vingine vina matundu madogo, utatumia mshipi wenye namba ndogo. Kuna vibao vingine vina matundu makubwa, utatumia mishipi ya namba hii ambayo ni namba 70 tunaita. Kwa hiyo ina namba tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vibao vya kutengeneza haya mabegi viko vingi sana. Yaani hata ukienda kwenye duka nikikuelekeza hilo, viko vingi sana. Lakini nimekuja na aina chache tu. Hizi hapa ni aina mbili. Kuna rangi mbili humu, ziko aina mbili. Kuna shanga za rangi ya cream. Kwa hiyo kuna mishono inatumia shanga, kuna mishono haitumii hizo shanga. Lakini sisi tutashona mishono ya aina ya kwanza ambayo tunaweza kutumia na shanga ili kila mtu aweze kuelewa kwa wepesi. Gharama ya hivi vibao, kila aina moja ya kibao kilo moja inauzwa shilingi 12,000, aina yoyote utakayoitaka. Sasa wingi wa vibao unategemeana na aina ya vibao ulivyochukua. Kuna vibao vingine ni vizito, kuna vibao vingine ni vyepesi. Kwa hiyo katika kilo unaweza kuelewa vile vyepesi kidogo vinaonekanaga vinakuwa vingi, vile vizito vinaingia vichache. Lakini pia kuna aina nyingine iko kama hii.
Kwa kuna vibao ni vingi tu, kadiri ya vile mtu ambavyo utakuwa unapenda ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hayo tukishashona kitu chetu, labda kwa mfano tumeshona kwa design kama hii hapa, tukishashona kama hivi, ndipo tunakuja tunavalisha kwenye kitu kama hiki ambacho kimeshonwa na fundi cherehani. Tukishavalisha tunafunga juu kwa sindano na chini kwa sindano, begi linakwenda sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu chepesi sana kama unakuwa mwepesi kujifunza, lakini kama kwenye usharika husika mnaona kuna mtu kidogo akili yake kwenye masuala ya kujifunza ufundi ni nzito, chagueni ambaye akili yake ni nyepesi ili ajue, mkirudi kule mnufaike naye. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu viongozi wetu wa jimbo wametamani sana, kwa sababu wameona changamoto kubwa tulionao sisi vijana ni ajira. Lakini kama tunasoma ajira hamna, tufanyeje? Si tujiajiri? Basi ndio ujuzi mdogo mdogo kama huu tunaanza. Nafikiri huko mbele watakuwa wanaleta maujuzi mengi na makubwa zaidi ili vijana tuweze kufika pale ambapo tunatakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunatamani kuwa kwenye makundi. Wangapi wanajua utengenezaji wa sabuni? Wanafahamu kutengeneza sabuni? Wanaojua kutengeneza sabuni? 1, 2. Wasimame hapa wanaojua kutengeneza sabuni. Wanaojua kutengeneza sabuni wasimame hapa. Wanaojua kutengeneza dawa ya usafi wa tiles, dawa za kusafishia tiles. Wanaojua kutengeneza dawa za usafi wa chooni. Oh my God. Wanaojua kutengeneza hizi kapu. Wanaojua kutengeneza hizi kapu. Njoo hapa. Mkuu wa jimbo karudi eh? Tafadhali. Mkuu wa jimbo, umeona vijana wetu wa jimbo la Kati? Mimi nilijua hapa asilimia kubwa sana habari ya sabuni wengi wataalamu. Nimechoka kidogo. Utatusaidia ufundi mwingine hata kutulipia gharama tupate kujifunza zaidi. Kwa kweli tunatamani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaliomba hilo kwa dhati kabisa kutoka kwa mkuu wa jimbo. Kwa dhati kabisa. Najua atafanya kitu sababu najua ni baba anapenda vijana. Nilibahatika kanifungisha ndoa yangu, kwa hiyo najua anatupenda vijana. Kwa hiyo utatusaidia, ulitufungisha Kinyerezi, kwa hiyo najua utatusaidia. Amina. Kama amekubali mbele ya vijana wote, siku moja atatupa hiyo ofa ya kujifunza kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kaka, unajua kutengeneza nini? Sabuni. Tuna watu watano. Kwa hiyo hapa ni kama vile katika asilimia tuna 0. Mwenyekiti wa jimbo tuna 0. Tuko vijana karibu 300 au 304 hivi, 305. Wangapi wanapenda kujifunza sabuni? Sasa mimi nataka leo nijifunze sabuni. Leo nataka nijifunze sabuni. Watoke pale nje. Wanaotaka kujifunza sabuni. Watoke kule nje.